Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Si ndio? Hana klabu sasa hivi. Kwa hiyo jukumu langu ili awe fit, nitakapomhitaji lazima niwe nampangia program. Bwana, leo fanya hivi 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 na hivi.
Juma, umelizika na Samatta alichokionyesha kwenye hizi mechi mbili alizocheza?
Mbwana Ali Samatta? Ah, ndo maana nimesemaje? Kwa sasa hivi ilipofikia tunashukuru kwa alichotupa Mbwana Samatta, si ndio? Lakini kumkosa Msuva nadhani ndo changamoto kubwa. Yaani kwa Samatta baada ya yeye hata kuomba.
Sasa Msuva hana timu kabisa. Alikuwa hana timu.
Yes.
Samatta ana timu na amecheza mechi mbili.
Ana timu.
Ukiwei hapo, yani ina balance vipi?
Huyu angepewa program maalum. Kama ilivyofanyika msimu uliopita.
Yani tena hiyo ndio ingeleta a lot of questions kwamba Msuva hana timu lakini kaitwa.
Kwa sababu
Lakini Samatta na timu na amecheza na hajaitwa. Hebu na kuwaita wote wawili hawezi. Inawezekana kama mwalimu akasema okay, let me just balance this.
Ya Samatta ilikuwa simple kuieleza kwamba bwana sikiliza, huyu mtu ashaye kuandika barua akitaka kujiweka kando mbele ya timu ya taifa, si ndio?
Kwa nini?
Kwa sasa hivi tupo kwenye mazungumzo naye kujua kwamba ataendelea ama hataendelea.
Kwani Barua inajibiwa miaka mingapi? Barua inajibiwa miaka mingapi?
Wao walitoa tu ombi, walitoa kwamba hawajaridhika na
Yani, mimi
Na pengine pale pale alivyoiandika tu si.
sitaki kuamini kwamba kwa vile Samatta aliomba kustaafu, watu wanatakiwa ku hold grudges na kuchukia na kutomuita kwenye timu kama kweli anahitajika. Sababu yeye ndo anaamua na yeye kaitumikia timu ya taifa, yani in a consistent base, na ndo top, yani ni moja amongst top scorers kwenye timu yetu ya taifa.
Hivi mfano tu.
Na kuna muda alikuwa anatumia hela yake ya mfukoni kuja kuitumikia timu ya taifa. Kwa hiyo, kwa sababu hata tukienda Ulaya tunaona kuna wachezaji wengi wanastaafu tu. Lionel Messi ashawahi kustaafu kucheza na timu ya taifa akaitwa.
Na akaitwa pia.
Kevin Yondani, Erasto Nyoni washawahi kustaafu timu ya taifa na wakaitwa tena. Kwa hiyo nafikiri yani yeye kuomba kustaafu isichukuliwe kwamba ni kigezo ambapo kitafanya watu wachukie kwa kile ambacho anataka kufanya na kikafanya watu wafanye maamuzi ya kutomuita. Mimi nataka performance ndio iamue mchezaji aitwe au asiitwe timu ya taifa, kwa sababu at the end of the day hicho ndio kitu ambacho anaenda kukifanya kwenye timu.